Bwana Yesu apewe sifa. Mjambo wa ndugu, mjambo wa dada, mjambo jambo kaka. Naamini mko salama. Mungu amewapatia nafasi ya kuiona siku mpya tena. Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, na neno la Mungu nasema tutafurahia na kushangilia katika yeye. Nafurahi sana asubuhi ya leo tena kuwa pamoja nanyi katika hii siku mpya, na ni kuruhusu Mungu ameturuhusu kuwa salama kwa kusudi fulani. Niamke asubuhi niweze kumshukuru, na pia nianze kuangalia ni swali gani ambalo nitajibu mtu na ni tatizo gani ambalo nitatatua, ni furaha gani nitakayopeana kwa moyo wa mtu, angalau niwe nimechangia maisha ya mtu leo iwe na faida. Karibu katika Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo, niko hapa maeneo za Mombasa, Kenya. Nawakaribisha nyote katika kanisa letu. Tuko hapa pande za Mombasa, Likoni, pande wa Mombasa Likoni. Kanisa letu limeshikana na kanisa la mtumishi wa Mungu anaitwa Ezekiel Odero. Sasa sisi tunaitwa New Life Prayer Center Church, huduma ya mashujaa wa ufalme, yaani kwa Kiswahili Kingdom Champion Ministries, huduma ya mashujaa wa ufalme. Tunajitahidi kucheza titi kuwa wahuduma wanaoweza kuchampion juu ya shida zetu chini ya mafuta haya, na tumeaffiliate na kufanya kazi na kanisa, mkataba ambao tumetufikisha kufanya kazi na kanisa la New Life chini ya nabii wa Mungu Ezekiel Odero. Nakaribishwa, tuko hapa Likoni. So utakapoona kanisa lolote ambalo linaitwa New Life and Prayer Center Likoni, ujue ni sisi ambao ni Kingdom Champion, mashujaa wa ufalme. Tuko hapa na tumenyenyekea chini ya hii mafuta, tuone Mungu anafanya nini. Leo nakupatia jambo lingine ambalo unaweza fanya ukitumia yai. Wachawi, watu waovu, watu wenye nia mbaya na nguvu za giza, wakiwa na malengo mabaya, hutumia yai kuharibu maisha ya watu, kulemaza maisha ya watu, kuroga watu, wafanya watu mambo yao yasiende vizuri, hutumia yai vibaya. Lakini mimi kama mtu wa Mungu nataka nikufundishe namna ya kutumia yai vizuri ili uweze kusaidika chini ya mamlaka ya jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Na pia uelewe kwamba yai ni product ambayo inatokana kuku, kiumba ambacho Mungu ameamuru vikue na vikakua. Sasa unaweza kuvitumia kwa mambo mazuri, wewe kama una nia nzuri, na kuna wale wanaweza kuvitumia kwa mambo mabaya wakiwa na nia mbaya. Sasa yai linaathiria uzima, mwanzo wa maisha, mwanzo wa uzima. Yai linatumika katika mwanzo wa uzima, maana mwanamke ndiye aweze kuzalisha uzima, kuzaa na kuchukua mimba kuzaa, lazima awe na yai. Akikosa yai hawezi kuchukua mimba. Chombo chochote na maisha yote ya wanadamu na wanyama kuna mayai. Mayai ni jambo ambalo linaachilia uzima, mwanzo wa uzima. Sasa kama mambo yako hayaendi sawa, unaweza anzisha upya maisha yako kiroho ukitumia maombi, kumwomba Mungu wako ukitumia yai hili. Unaandika yale mambo ambayo ungependa yaweze kutendeka maishani mwako, alafu ukishaandika unachukua hayo mambo mazuri ambayo umeandika, unapiga magoti, unaomba Ukitumia maandiko kama Zaburi 23, ukitumia maandiko kama Luka, maandiko katika kitabu cha Luka, maandiko katika kitabu cha Yohana, Injili za Yohana, Injili ya Luka, vitabu vya Injili. Pia unatumia vitabu vya Methali. Lakini ukishaomba maombi ukitumia maandiko yoyote ya neno la Mungu vile utanii, lazima uelewe ya kwamba ni neno la Mungu katika kinywa chako litakalofanya kazi kwa chombo kila ambacho umenenea. Mifupa haikuwa na uwezo, ila neno la Mungu katika kinywa cha Ezekiel ndio kilinena katika mifupa lile. Mifupa ile ikawa watu mashujaa na watu majeshi wakawa wamerudishiwa uhai. Sasa ni wewe unene nena ambalo nataka. Ukitaka kutumia kwa uzuri unanena, ukishanena unaandika, ukishaandika unachukua mkojo wako wa kwanza asubuhi unapika nao, alafu ukishapika nao unachukua maji ile yai unalitoa. Sasa unaenda unalizika. Utakuwa umeondoa mikosi na vitu vyote ambavyo vimenenwa hapa vilivyo kinyume unazika, na vilivyo hai vile ambao unataka vije utakuwa umeviachilia vije kwako. Huduma hii ina mambo mengi, ina mafundisho mengi ambayo unatazamwa, unaambiwa, unafundishwa uangalie Mungu aliyeumba vitu, usiangalie vitu ambavyo unatumia. Maneno utakaoweka kwa hii kitu ndio itakaofanya kazi. Andika mambo ambayo hutaki juu yake uweke, andika mambo ambayo unataka juu yake uweke na uyaombe. Yale hutaki uyakatae, yale ambayo unataka uyatamke ukiyaita. Alafu ufanye vile nimekuambia, mkojo ule umpika nao uwe ni wako wa kwanza, na kama utabaki utamwaga katika maji yako ya kuoga, alafu uoge nao. Kama usipobaki wakati umechemsha yai, basi hamna shida. Hiyo ni mbinu moja ya kutumia yai la kienyeji kukusaidia. Sasa wale ambao mambo yenu imefungana, mambo yenu haiendi sawa, nimekufundisha njia mbili. Ya kwanza unaweza andika vitu vizuri juu yake na ukavidai. Ya pili unaweza andika vitu vibaya ambavyo hautaki alafu ukavibomoa. Utalizika yai na utaliacha pale pale ulipozika katika compound, usilifuate hata kulifuatilia. Chini ya mamlaka jina la Yesu, ukiwa unaugua moyo useme haswa kabisa vile unavyotaka. Nguvu za Mungu katika ulimi wako zitafuatana kile ulisema, chini ya mamlaka ya jina hilo, alafu mambo yanatendeka vile unavyotamani. Yuko Mungu atakayekutetea, atakayekupa uwezo na nguvu. Wengi wanatumia mbinu hizi na maisha yao inafaulu. Hata mimi Tayo, hizi ndio mbinu ambazo naomba nazo Mungu. Na unaona, nilianza hili kanisa nikiwa na watu wanne. Nilianza hili kanisa nikiwa na watu wanne kwa kanyumba kadogo, na nikiomba huwa naomba namna hii, nimeenda namna hiyo. Kanisa imekuwa imefika watu 20, nimeenda namna hiyo. Nimeshinda pale kanyumba, nikatoka nikakuja hapa nikanunua kanisa hapa, na hiyo yote nguvu za kununua hiyo sehemu, hii sehemu yenye niko nilikuwa nawaonyesha kwa video wale wako kwa Global. Nimenunua nikifanya huduma hizi, naomba na mayai, naomba na nazi, naomba na mchanga, naomba na mafumbi, natamka maneno nikipiga magoti, nikifunga, nikiomba, basi milango ikawa inafunguka. Nikafanya hivyo mpaka sasa hivi. Unaona kanisa sasa limeshika mkondo mwingine, ni kama ni kanisa la kitambo, linakaa kama kanisa la kitambo. Hata mikutano yenye tunafanya na watu wamejaa sasa, kanisa limeongezeka, watu wamejaa kabisa, waliosoma, wasiosoma, matajiri, maskini, watu walio na taaluma mbalimbali, watu walio na nini, wote wamejaa ili kanisa, na unaona hasa linaendelea vizuri. Na hakuna mtu amepagawa, hakuna mtu amepata roho mbaya, hakuna mtu amepata kwamba amekosa kumjua Kristo. Hakuna watu wanaochanganyikiwa na kuishi katika maisha ya kupotoshwa na mafundisho. Mafundisho tunalenga Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Tunamweka mbele, ndiyo mtazamo, na Mungu aliyemuumba vyote na Roho wake Mtakatifu anayefundisha, kusaidia na kufundisha mafunuo hayo yote na mavumbuzi hayo yote.
Hatujapotea. Watu wanabatizwa na nguvu za Roho Mtakatifu, watu wanapata miujiza, matatizo yanatatuliwa, njia mbalimbali za Mungu anatumia operation mbalimbali na Mungu anajitukuza katika huduma hii. Mimi nabaki mtumishi, nabaki mfanyikazi, nabaki tu mwanadamu anayetumiwa na Mungu katika maarifa haya. Kwa wewe ambao uko pale, mafundisho haya hayakupotoshi. Na mpango wa kuja hapo Dar es Salaam kufanya semina katika maeneo mengine, nitakuwa Eldoret na nitakuwa Busia kufanya semina, na nakuja Dar es Salaam. Na wale mtu mkombea mmenitaka kule upande wa Tanzania, mkombea mmenitaka pia, na hapa Dar es Salaam kuna kikundi mmenitaka, bado nitafunguka kuja, ila na mikutano nje na mikutano kule, natakana kwenda Dubai, natakana kwenda hapa Ghana, natakana Nigeria nahitajika, basi kule Marekani wananiita, niko na maeneo mengi watu wananitaka. Lakini nikiwa hapa, endeleeni kupokea maarifa haya, itawasaidia. Ila Mungu akikusaidia kujua zaidi ya vile nimejua, naomba usinitukane, naomba unielimishe, naomba unifunulie, naomba unifundishe. Kama Mungu atakuwa amekutuma kwangu, basi mimi nitakubali na nitajaribu kujijenga na mafundisho yale wewe utanipa. Lakini hakuna haja ya kukosoana, kutukanana. Ni vizuri kukosoa, lakini usitukanane, maana hata kutukana peke yake ni dhambi. Naomba Mungu akusaidie. Ukiona video hizi hazikufai, jaribu kuelekeza kwa mwingine ambao unaona inaweza kumsaidia, na wewe ushukuru Mungu kwa ile neema iko kwako, umeshajua. Asante, tukutane kwa video ingine itakayokuja. Mkutano wetu unaanza kesho hapa nje, crusade kubwa, nimetangaza kila maeneo, kila feri kwa TV kule, nimetangaza na vyombo, gari inaenda kila mahali saa hii ikitangaza, mabango yako kila maeneo. Boni Mwaitege ataingia kesho asubuhi, na mtumishi wa Mungu kutoka Nigeria ako njiani. So Mungu awabariki. Mimi niko hapa na Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo tayari kwa ajili ya kazi. Wakazi wa Mombasa, wakazi wa Likoni, wakazi wa Mtongwe, Ujamaa, Ukunda, Kwale, kila maeneo ya Mombasa, na wakaribisha kwa mkutano huu mkubwa wa Injili. Utasaidika pakubwa. Mungu akuhifadhi, akupe neema. Asante, na wacha tuonane kwa video ingine. Ubarikiwe.